Asante, bado tunaendelea na zoezi letu la kupanda miti. Sasa ni zamu ya mheshimiwa mganga wetu mfawizi wa kituo cha afya Goba, anaenda kupanda mti kama ishara ya kuungana na mtetezi wa mama kwenye zoezi la upandaji wa miti. Karibu sana mganga mfawizi. Mbiu yetu mti ni mama tunza. Kauli mbiu yetu tena, mti ni mama tunza. Kauli mbiu yetu, mti ni mama.
Mama Samia oye!
Oye! Tutakuvaa kwa hoja. Ubungo oye!
Sisi kama watendaji wa kituo cha afya Goba tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba miti hii tutaitunza ili iwe kumbukumbu ya siku ya leo ya kumshukuru mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kipekee kama mfawidhi wa kituo cha afya Goba, nipende kufikisha pia pongezi zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa mradi aliyotupatia wananchi wa kata ya Goba pamoja na majirani zake. Kwa kweli mradi wa kituo cha afya Goba umeleta ufanisi mkubwa katika huduma za jamii. Wananchi walikuwa wanatoka Goba na maeneo ya jirani kwenda kupata huduma maeneo ya mbali katika levo ya kituo cha afya. Ila kwa sasa tunaamini changamoto ya kwenda kutafuta huduma za kituo cha afya zitapungua kwa kiasi kikubwa kama sio kuisha kabisa. Mwisho, tupende kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa fedha za kukamilisha mradi wa kituo cha afya Goba kwa ajili ya kuboresha huduma zitakazotolewa na wananchi.
Mti ni mama,
Tunza uhai wake.
Tunza uhai wake.
mti ni mama,
Tunza uhai wake.
Tunza uhai wake.
mti ni mama.
Tunza uhai wake.
Tunza uhai wake.
Ubungo oye! Ubungo yetu, fahari yetu, kituo cha afya oye!
Fahari yetu, Ubungo yetu. Oye.
Mheshimiwa mganga mfawidhi oye!
Oye.
Mkoa wa Dar es Salaam safi.
Safi.
Siku hii ya leo ambayo sisi viongozi wa Ubungo tuliratibu kwamba tarehe 16 tutafanya zoezi la kupanda miti kwenye kituo cha afya Goba, na hatimaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukio hili limefanikiwa leo. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia nimshukuru sana mratibu mkuu, katibu wetu wa wilaya. Amefanya kazi kubwa nzuri ambayo leo imetuunganisha mahali hapa kwa pamoja tukifanya hili zoezi. Asante sana katibu wetu. Ndugu viongozi, uwepo wetu hapa ni kwa ajili ya kumsapoti mama, kumuunga mkono kwa kazi nzuri ambazo anazifanya kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Anafanya mambo mengi makubwa. Anajenga vituo vya afya, anajenga miundombinu ya barabara, anajenga mashule na vitu vingi. Lakini leo tumeamua tukutane hapa Goba, sehemu ya kazi yake aliyoifanya kwenye kata yetu ya Goba, kwamba tumsapoti kwa kupanda miti kwenye eneo hili. Mama tunasema asante, ametusaidia mambo mengi kwa kituo cha afya. Leo tunajivunia Goba. Watu wa Goba na maeneo jirani tulikuwa tunaenda kutibiwa Sinza, leo tunaenda kutibiwa hapa hapa Goba. Changamoto zile zimepungua kwa kiasi kikubwa. Mama asante, tunakupongeza sana, tunakushukuru sana. Lakini kiitifaki naomba nimkaribishe bosi wangu, katibu wangu, aseme neno wakati ataendelea na itifaki nyingine kupeleka ngazi nyingine ya juu. Katibu wangu, karibu sana.
Asante ndugu afisa habari Bwana Abraham. Mimi ni washukuru wote ambao mmefika kufanya zoezi hili la kupanda miti katika kituo cha afya cha Goba. Kwa machache ni washukuru sana. Nipende kumkaribisha mwenyekiti wangu ndo atakuwa weza kuelezea zaidi na tuendelee na itifaki nyingine. Asante. Karibu.
Asante katibu wa wilaya ya Ubungo katika taasisi ya mtetezi wa mama na mtoto. Tuko hapa siku ya leo tarehe 16. Mimi naitwa Ashura Bilali Matuba, ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama na mtoto wilaya ya Ubungo. Nimeambatana na viongozi wangu wote wa wilaya, nimeambatana na viongozi wangu wa kata, lakini pia nipo na viongozi wangu wa mtaa. Lakini kubwa kabisa tukawa tumealika uongozi wa mkoa Makamu wetu mwenyekiti wa mkoa ili kuja kushuhudia zoezi hili la upandaji wa mti katika kata yetu ya Goba. Kwa ufupi tu, nini maana na madhumuni yaliyotuleta katika kata hii? Madhumuni yaliyotuleta katika kata hii, sisi tukiwa kama taasisi ya mtetezi wa mama na mtoto, tumeona kwamba tumewiwa kwa yale ambayo anayafanya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuja katika kituo cha kata, kabla tulifuatilia, tukaja tukaona kazi aliyoifanya Mama Samia Suluhu Hassan, na tulipokea maelekezo kwamba awamu ya kwanza zilitoka milioni 5 kutoka serikali kuu, ikiwa ni tozo za serikali ikatoa milioni 500, na jengo lililoanza kujengwa ni hili ambalo tuko mbele yetu hapa, milioni 500 za mwanzo. Lakini zikatoka tena awamu ya pili milioni 500 zikaenda kujenga maabara pamoja na wodi ya wagonjwa, jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo tukawiwa, baada ya kuja kutembelea tukaona leo sasa tuje rasmi kwa ajili ya kuja kumtangaza Mama Samia Suluhu Hassan kazi anazozifanya, kwani ndiyo lengo la taasisi hii kumsemea mama na mtoto. Pindi tunapoona mambo yanakwenda vizuri, basi tutasimama kwa ajili ya kuwasemea mazuri, lakini tutakapoona watu wanapindisha na kusema yasiyofaa, basi tutasimama na kurekebisha na kuweka maneno yetu vizuri kwamba hapana, huko mnakokwenda siko, mnatakiwa msimame hapa. Kwa kweli Mama Samia Suluhu Hassan, miradi katika kata hii ya Goba, hapa tupo katika kata ya Goba, mtaa wa Tegeta A. Tunakushukuru sana mwenyekiti wa Tegeta A, mtetezi wa mama oye! Tunakushukuru sana mwenyekiti wa mtetezi wa mama na mtoto mtaa wa Goba. Kwa kweli tunashukuru, tulipotia nia hii ukasema hakuna shida, njooni katika mtaa wangu, mimi nitawapokea na mtaweza kufanya hicho ambacho mmekusudia kukifanya kama wilaya. Kwa hiyo tunawashukuru sana mtaa wa Tegeta A ambao ndio wenyeji wa hospitali hii ya kituo cha afya kata ya Goba. Lakini pia tunawashukuru sana viongozi wa kata ya Goba, mtetezi wa mama na mtoto. Baada ya kutia nia yetu kwamba tunakuja, mkatupokea na mkasema haina shida, leo njooni tutajumuika pamoja. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunamshukuru makamu mwenyekiti wa mkoa, kwa kweli baada ya kumpa wazo letu alilipokea na akaona hapana, nitaungana na nyinyi kwa sababu niko kwa ajili ya kumtetea mama na mtoto, na leo tunamuona akiwa ameambatana na uongozi wake wa mkoa, wako hapa kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Kwa kweli mpaka sasa hivi hapa mradi huu umegharimu bilioni 1. Hii ni pesa kutoka serikali kuu. Kwa kweli wote tumeshuhudia kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan na imefanywa kwa weledi wa hali ya juu. Majengo yako kwa viwango na yalikuja kufunguliwa kipindi cha mbio za Mwenge. Ina maana ni majengo ambayo yako ndani ya kiwango na yalipokelewa. Kwa kweli tunaridhika na kazi ambayo anaifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wilaya ya Ubungo tunasema asante mama, tutaendelea kukusemea kwa mazuri yote unayoyafanya. Lakini pia nisiwe mwizi wa shukurani, kwani na mimi pia ninatoka katika hii kata ya Goba. Mimi pia niko katika ni makamu mwenyekiti mtaa wa Kunguru. Katika shule yangu ya Kunguru tulipewa na mama milioni 140 tukajenga madarasa 5 na yalikuja kuzinduliwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hashim Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Kwa kweli zote hizo ni jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan katika kata ya Goba, hajatuacha nyuma. Lakini hapa tulimsikia mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matosa, na yeye anasema tumepata Tegeta A, amesema tumepata kilomita 8 kiwango cha lami katika kata ya Goba. Tumpigie mama yetu makofi tafadhali. Kwa hiyo kwa hayo machache na mengi ambayo tutaendelea kuyaongelea, tunasema mtetezi wa mama tupo kwa ajili ya mama. Mtetezi wa mama, ukimvaa tunakuvaa kwa hoja. Mtetezi wa mama, mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tunakuvaa kwa hoja. Kauli mbiu yetu ya leo tuliokuja kufanya kazi kwa ajili ya kupanda miti tunasema mti ni mama, tunza uhai wake. Kauli mbiu yetu inasema mti ni mama, tunza uhai wake. Ubungo yetu, fahari yetu.
Kwa kweli tunamshukuru sana mganga mfawidhi, tunasema mheshimiwa sana mganga mfawidhi kwa kutupokea leo katika kituo cha afya kata ya Goba na kuweza kushiriki na sisi katika zoezi letu la upandaji wa miti. Kwa kweli shukrani za pekee zimuendee yeye, kwani sisi ndio tulikuwa wageni wake na yeye ndio alikuwa ni mwenyeji wetu, ametupokea vizuri sana. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kuteua viongozi kama hawa ambao wenye weledi, ndio hawa viongozi tunaowataka. Wanapoona kazi nzuri ya Mama Samia inafanyika, wawe wanajitoa na kuisema na kuitendea haki. Kwa tunashukuru kwa kweli kwa mganga mfawidhi, makofi tafadhali kwake. Pamoja na kuwa na yote aliyokuwa nayo, lakini ameweza kutupokea na hatimaye tupo katika hapa. Lakini nipende kumkaribisha tunaposema tumemkaribisha, lakini si vibaya tukimpa nafasi akaongea makamu wetu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumewiwa, tumefurahi sana na ujio wako, tunasema asante, tubebe leo kwa hili na kwa lingine. Karibu uongee japo machache tafadhali.
Mama Samia hoye! Namshangaa Mama Samia kila niendapo namkuta. Namshangaa Samia kila niendapo namkuta. Nenda angani namkuta, aha, fika majini namkuta, aha, nchi kavu namkuta, aha, mambo ya afya, aha, nenda elimu namkuta, aha, namshangaa Mama Samia kila niendapo namkuta. Ningekuwa kwa master. Mama Samia safi. Naitwa William Frank Chitanda. Kwa leo nimemwakilisha mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam, na mimi ni msaidizi wake, makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam wa taasisi ya mtetezi wa mama. Lakini pia mimi ni mlezi, kama tulivyopanga majukumu, ni mlezi wa wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo hapa pia niko nyumbani, alafu ninalala huku huku Ubungo. Kwa hiyo kwa hakika najisikia niko nyumbani. Ndugu zangu, la kwanza niwaambieni, mkoa unawashukuru sana sana wilaya ya Ubungo, taasisi ya mtetezi. Wanasema, mwenyekiti anasema mnastahili, kama ni kupandishwa cheo basi mngekuwa viongozi wa mkoa wote. Lakini sasa kwa mgawanyo wa majukumu, kwa hakika hebu pigeni kazi huko huko, atakayeonekana tutampandisha. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu, niseme kwa ufupi sana, taasisi ya mtetezi wa mama Tanzania usajili wake ni wa mama na mtoto, na katika kumtetea mama na mtoto, taasisi ya mtetezi wa mama tumeona mama namba moja katika nchi hii ni rais wa nchi Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna wajibu wa kumtetea huyu mama ambaye ni first lady katika nchi hii. Kwa hiyo yeye akienda mrama, akienda mrama huyu mama, na nchi itaenda mrama, na ndio maana sisi tumechukua jukumu la kumtetea yeye first lady ambaye ndiye mama namba moja katika nchi hii. Mama Samia hoye! Hiyo ya kwanza. Ya pili niwaambie kwamba mpango uliofanywa leo ni mwendelezo katika mpango mzima ambao tumeuandaa mkoa. Mkoa tumeandaa programu za kama hizi, kila wilaya wafanye majukumu kama haya ya kijamii, na tunashukuru sana Ubungo umeanza. Lakini pamoja na tukio hili, Ubungo umeniambia pia mna vitu mnataka kupeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Ili ni sadaka, yaani mnaenda mbinguni mahali pema kiulaini. Makofi basi kwenu.
Lakini pamoja na hayo, mkoa umepanga programu nyingi na tuna mpango ambao tutauzindua hivi karibuni. Nawajulisha nyie kwa sababu mko karibu na waridi, hamwachi kunukia. Ndio. Hivi wiki ijayo tu mtausikia tunautoa mpango maalum ambao huo tutauita ni Samia Day, lakini itakuwa ni mpango wa wiki nzima katika mkoa wa Dar es Salaam ambao kilele chake ni siku ya kuzaliwa Mama Samia. Taarifa hii mtaipata mkoa wataita press conference wiki ijayo. Ni matukio ya wiki nzima tunaserebuka na wananchi wetu na watoto yatima katika nchi hii. Huu mpango tunao mtetezi ngazi ya mkoa. Tupigieni basi makofi kama wazo ni zuri. Lakini lingine kuna mpango ulioahirishwa hivi siku mbili tatu zilizopita wa wilaya ya Ilala. Wilaya ya Ilala wameandaa shughuli kubwa sana, kubwa sana ambayo wilaya zote tano tunataka mshiriki mpango huu au mkutano wao au sherehe yao. Jamani, huko mambo ni makubwa walioiandaa Ilala. Kwa hiyo msiache kwenda. Msiache kwenda. Kwa hiyo naomba mjiandae katika hilo na muendelee kuwatumikia wananchi. Hapo ndipo tutafanya kazi nzuri ya kutekeleza na kutangaza ilani inayotekelezwa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Sisi tunafanya kazi na Chama cha Mapinduzi, hatufanyi kazi na taasisi nyingine ya kisiasa. Tunafanya kazi na Chama cha Mapinduzi. Naamini walioko kwenye uongozi na wanachama wengine ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Tukisema hapo waonyeshe kadi, wataonyesha. Baada ya kusema hayo, wale wanaodhani tunarukia rukia au hatuko kihalali, tuko kihalali. Chama cha Mapinduzi kinatutambua. Mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, baba yetu Mtemvu, Mama Samia oye! Baada ya kusema hayo, jua ni kali, mmefanya kazi kubwa na washukuruni sana, asanteni sana. Hey.